Chief Godlove. Chief Godlove. Kuna mwamba anaonekana anamwombea msamaha Chief Goodlove kwa njia namna pekee ambayo nahisi ametumwa.
Nataka nimpigie simu awaombe msamaha. Waombe msamaha wa Tanzania bro kwa kila ambacho umekuwa ukikifanya kwao.
Kwa yani niwaombe msamaha kwa kipi yani?
Ningependa kuomba msamaha ndugu zangu wote ambao wanatizama hii video.
Godlove si mwehu, nani wa kumwa? Mimi toka mwanzo kwa yule ni mwehu. Na mwehu siku zote huwa akijisikia kuongea chochote tu anaongea. Hivi kwa una akili timamu mtu mzima.
Kuna msanii mwingine kaibuka juzi juzi hapa anasema matengenezo ya gari yake ni IST mpya. Sasa sijui IST mpya ipi.
Ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi kiasi ambacho siwezi kutaja. Yani pesa ambayo unaweza kununua ST.
Okay? IST.
Yeah.
IST milioni 14 sasa hivi mpaka milioni 17 ina range.
Unanunua.
Sasa nimeona siku moja babake anakataa kurekodiwa, yuko kijijini kule. Babake ni mtu anaonekana ni mtu wa imani injili injili, amekula masuti, anakataa kurekodiwa. Lakini
Toka hapa.
Mtazamaji, kama ulivyotazama na kusikia, hayo ni baadhi ya maneno ya watu ambao wanamfahamu Chief Godlove na wamekuwa wakimwongelea katika site tofauti tofauti kulingana kwamba kila mmoja anavyomfahamu. Kama kuna mmoja hapa tunamfahamu ni mtu kutoka Mbeya, Kyela, na ni vile vile kuna jamaa anamuongelea mshikaji mmoja ambaye amekuwa akitrend sana TikTok hapa karibuni, akiwa anamuongelea, akiwa anamuomba Chief Godlove, nope, akiwa anamwombea Chief Godlove msamaha kupitia mtandao wa TikTok, na vile vile alimpigia simu, na kama tunavyosikia hapa Chief Godlove alipokea simu na wakaanza kufanya mahojiano yao ya kuombeana msamaha katika mtandao wa TikTok. Lakini vile vile kwa wale wanaofahamu ni kwamba huyu jamaa anaonekana kama vile ametumwa kama mshikaji anavyoongelea hapa. Hebu tusikilize kidogo hapa.
kuna mwamba ameonekana kitrendi sana sasa hivi kwenye mitandao kwa anaonekana anamwombea msamaha Chief Goodlove kwa njia namna pekee ambayo nahisi ametumwa. Kwa maana yeye Chief Goodlove kwa nini hajaja hapa akasema
Sawa?
Mimi nianze kujielezea kwa hao takataka kwamba nina hela au sina?
Ndio?
Yaani nianze kuambia kwamba oya, ukiachana na maisha kuna content, kwamba wewe sasa hivi Didas, labda hata kama una milioni 100 kwenye akaunti, unaweza kwenda kutoa milioni 100 zote eti uje kwa ajili ya kufanyia video ya kuwaonyesha maskini?
Mm. Hapana kweli. Ah, sio kweli. Yani kweli.
Unatumia njia gani? Kama ulikuwa una content, kama ulikuwa una content ambayo inahusiana na hilo jambo.
Ah, okay. Na hiyo pesa, okay.
Vile vile mshikaji anamuongelea Clam Vevo ambaye ni mchekeshaji anayejiita ni mchekeshaji maarufu na mwenye pesa, mwenye namba nyingi katika mtandao wa YouTube, yaani mchekeshaji anayetazamwa sana na watu wengi kuliko wengine wote. Yes, tumsikie hapa.
Ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi kiasi ambacho siwezi kutaja. Yani pesa ambayo unaweza kununua ST.
Okay? IST.
Yeah.
IST milioni 14 sasa hivi mpaka milioni 17 ina range.
Unanunua.
ni IST mpya? Sasa sijui IST mpya ipi.
Okay, vile vile tunaendelea kama tunavyofahamu wote Chief Godlove ni mtu wa TikTok, ni mtu wa mitandao ya kijamii maarufu kama TikTok, na amekuwa akiongea mambo mengi sana akitoa ushauri na motivation, na vile vile akiwa amekuwa akijinadi sana kwamba ni mtu mwenye pesa nyingi, mali nyingi na vitu kama hivyo kwenye mtandao wa TikTok. Yes, wengi tunamfahamu jamaa kupitia mtandao wa TikTok. Wengi tunafahamu trend yake ya pesa za viboksi au pesa za mbao ambayo ametoa hapa karibuni, na vile vile pia imekuwa ni shame kubwa sana kwake ama aibu kwamba akaanza kuwatuma watu wengine waweze kumwombea msamaha kupitia mtandao wa TikTok. Lakini vile vile yeye mwenyewe aliamua kuingia mtandaoni mwenyewe na kujirekodi na kuomba msamaha kinyonge sana, lakini mwisho wa siku anakwambia bwana, mimi sijakuita kwenye page yangu, toka hapa. Je, mtazamaji wa Mbanga TV, unaona hii kitu ni sawa?
Ningependa kuomba msamaha ndugu zangu wote ambao wanatizama hii video na washawahi kutana na video ya aina yoyote inayohusiana na mimi ambao nimeiposti katika mitandao ya kijamii. So kama kuna video ambayo imewahi kukukera kwenye video zangu, basi jua niliyekuwa na mlenga ni wewe, sio mtu mwingine, na huo ujumbe unakuhusu. Kwa hiyo kama unaona kabisa kwamba hii peji inakukera, hebu ni unfollow, acha shobo. Mimi sijakuita, sijakuomba unifuatilie, ni shobo zako tu. Toka hapa.
Unaweza kudondosha komenti yako hapo kuweza kutuambia kwamba kitu ambacho unakisikia kutoka kwa Chief Godlove ni sawa au vipi, na wewe unaafikiana nacho kwa katika style gani? Okay, tumsikilize Chief Godlove hapa kidogo.
Nikiposti mimi hela mnasema oh, limbukeni wewe mshamba. Wenye pesa huwa hawaposti. Sijui ukiwa na pesa usipige nazo picha. Kwa hao wanaopiga nazo picha unataka kuniambia hawana pesa? Sema wewe ndo huna pesa, sio kama sisi tunajionyesha. Wewe huna cha kuonyesha mbwa wewe, tafuta pesa.
Ukizipata waonyeshe wenzio kama zipo.
Mitandao ya kijamii bana, siku hizi imekuwa ni trend kubwa sana kulingana na kwamba watu wanatumia kufanya mambo mengi sana na kuweza kutengeneza trends mbalimbali, na vile vile pia wamekuwa wakitumia kudispatch message mbalimbali za uongo na zingine za kweli ili kuweza kutengeneza pesa ndogo ndogo ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii. Bwana, kama tunavyofahamu watu wengi sana siku hizi wameshtuka, wanafanya chochote kinachowezekana katika mitandao ya kijamii ili kuweza kupata ile coin moja au mbili na zile zawadi za mitandaoni ambazo zinabadilishwa zinakuwa coins kwa ajili ya kuishi na kutengeneza maisha yao ya baadaye. Bwana, hii tunaita ni passive income. Lakini je, watu wanatumia mitandao katika njia sahihi? Dondosha komenti yako hapo upate kuniambia kwamba mawazo yako juu ya mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo watu wanaitumia yakoje. Yes. Kuna issue bwana nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na huyu bwana Chief Godlove. Bwana Chief Godlove ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni kikubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wangu mimi ninaweza nikasema kwamba hakosei wala hajakosea, ila ni jinsi ambavyo watu wanamuelewa. Binafsi mimi sio shabiki yake, ila ni mtu ambaye mimi namfuatilia. So mtazamaji wa Mbanga TV, unaweza kudondosha komenti yako hapo jinsi ambavyo unamfikiria huyu jamaa na jinsi ambavyo yeye anakupa impact pale ambapo unamfuatilia, au impact ambayo umeona kwa watu wengine wanaomfuatilia Chief Godlove, na au kama umeona motivations ambazo amekuwa akizitoa kama zina impact kwa watu wengine au la hasha. Kikubwa tu usahau kusubscribe, like, share na comment hapo chini ili tuweze kujua maoni yako juu ya video hizi hapa za hawa jamaa katika mitandao ya kijamii. Yes, ebana, hii ni Mbanga TV na mimi ni CJ the real gangster from Asir A Town. You can call me JPT. I'm out.
Unajua mtu pekee, mtu ambaye hana kitu ndio huwa anajihami. Yaani silaha yake ni mdomo. Mdomo tumepewa bure tuongee. Silaha yake kwenye mdomo. Kwa hiyo anazidi kuhakikishia watu kama mimi ni tajiri kwa mdomo. Mtu kama ni tajiri kwa nini aongee? Hebu fanya vitu sisi tuone. Fanya vitu tuone. Leo nimekuja nimekuta na hali ya kesho nimekuja nimebadilisha ile hali nimekuta bana na hama vitu kama hivyo. Mimi binafsi ndo nisema mshikaji atakuwa na hela sasa hivi.